Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake, kipindi kinachoelimisha mengi kuhusiana na mambo yanayomhusu mwanamke kama vile elimu, ndoa, malezi na kadhalika. Jina langu ni Ruia Salim na niko naye hapa mgeni wetu Daktari Rehema Nzemeri ambaye atatuelimisha mambo yanayohusiana na afya, na mada atakayozungumzia leo ni afya. Samahani, na mada atakayozungumzia leo ni usafi wa mwanamke. Karibu dada Rehema.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada Rehema, tukisema usafi wa mwanamke huwa tunamaanisha nini?
Usafi wa mwanamke, kwanza tunaangalia usafi wa mwili wake, kisha nyumba yake, nguo, mazingira, mahali anapoishi, na pia jamii yake. Usafi unategemea na mwanamke.
Naam.
Ndio.
Ni kuna tofauti gani baina ya usafi wa mwanamke na usafi wa mwanamume?
Hakuna tofauti kubwa baina ya usafi, maanake usafi ni ule ule. Hakuna tofauti kubwa baina ya usafi wa mwanamume na usafi wa mwanamke, lakini tumeamua kuzingatia sana usafi wa mwanamke kwa sababu ya mambo yafuatayo.
Naam.
Kwanza, mwanamke yeye kuna vitu ambavyo hupata mwanamume hapati, kama vile hedhi. Mwanamke akishajifungua pia anapata nifasi. Kuna wanawake wengine hupata damu ya istihadha wanapokuwa wagonjwa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni lazima usafi uzingatiwe zaidi, hasa wakiwa katika hizo hedhi ama maybe after baada ya kujifungua wamepata nifasi ama wakati wako na istihadha.
Naam. Naam.
Pia tunazingatia sana mwanamke kwa sababu mwanamke ndiye mlezi wa watoto kuanzia mimba hadi kuzaliwa mpaka kukua kwake. Kwa hiyo ili mtoto akuwe msafi ni lazima yule mwanamke ama mamake awe ni msafi na azingatie pia usafi wa mtoto wake.
Naam. Naam.
Pia katika kijamii ya Kiafrika tunajua kwamba mwanamke ndio mwangalizi wa nyumba. Kwa hivyo ili familia ama jamii na mazingira kwa ujumla iwe safi inategemea sana usafi wa mwanamke.
Naam.
Na si rahisi kupata mwanamke ama ni rahisi kupata pengine mwanamume ni msafi lakini mwanamke akawa ni mchafu. Lakini si rahisi kupata mwanamke akawa ni msafi na mwanamume akawa ni mchafu ndani ya nyumba. Kwa hivyo mwanamke anapokuwa msafi yeye hazingatii usafi wake peke yake, bali anazingatia usafi wake pamoja na mume wake, watoto na jamii nzima kwa ujumla. Ndio maana leo tumesisitiza sana usafi wa mwanamke kwa sababu tukiongelea mwanamke tumeongelea kila mtu.
Naam, Daktari Rehema, naomba utueleze ni jinsi gani usafi wa mwanamke ama usafi kwa ujumla unaweza kuathiri familia na jamii.
Usafi unaweza kuathiri familia na jamii. Kwanza inaepusha magonjwa.
Naam.
Kuna magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na uchafu. Kama tuseme mfano kolera, hii kipindupindu, ama pengine kuendesha za kuwa hana kipindupindu lakini tu akaendesha. Yaani magonjwa mengi huwa yanasababishwa ule uchafu ndo unabeba viini vya magonjwa. Kwa hivyo tukiwa wasafi tutajiepushana na magonjwa. Pili, inaepusha pia majanga. Kwa mfano usafi si lazima eti kusafisha kitu, yaani haimaanishi kusafisha tu kitu peke yake.
Naam.
Inamaanisha pia kuweka kila kitu mahali panapostahili. Kama ni kisu, ujue mahali utaweka. Kama pengine ni vitu vile vya hatari hatari, ujue mahali utaweka. Lakini ukiwa hauko msafi yamaanisha uko rafu, kila kitu kiko mahali ambapo hapastahili, basi inaweza kusababisha majanga kama pengine mtu anaweza jikata, kama ni kisu anaweza jikata, ama pengine kama ni chupa chupa hivi za soda anaweza jidunga, ama inaweza sababisha hata pengine moto katika manyumba. Alafu pia ukiwa msafi itakupa uwiano mzuri na watu.
Naam.
Yaani utakuwa na ile kujiamini mbele za watu. Unaweza simama mbele za watu ukaongea Kitu na watu wakakusikiliza kwa sababu we mwenyewe uko na ile kujiamini kutangamana na watu.
Naam.
Pia dini imetuamrisha tukuwe wasafi. Kwa hivyo nasi ni lazima ama ni wajibu wetu tudumishe usafi.
Mm. Naam.
Naam.
Ni kuanzia umri gani ambapo mwanamke atakikana aanze kudumisha usafi?
Kuanzia umri ambao mwanamke atakuwa amejitambua, anajijua yeye ni nani, anajua usafi ni nini, na pengine wakati huo majukumu kidogo ya mamake yamepungua. Kwa mfano kama ni kuoga, labda yuaoga mwenyewe, ama pengine ni kufua, hata kama si nguo zote, lakini maybe nguo zake za ndani anaweza kuwa anafua mwenyewe. Kwa hivyo anapojitambua lazima azingatie usafi.
Naam. Pengine daktari weza kutuelezea wadhani ni kuanzia umri gani mwanamke anaanza kujitambua?
Kwa mwanamke si sawa na mwanaume, maanake mwanamke huwa anajitambua haraka zaidi ya mtoto wa kiume.
Mhm.
Kwa hivyo kuanzia kama miaka 7 mpaka miaka 9 anapokuwa balehe huwa anajitambua.
Naam. Kwa hivyo inamaanisha kama kuanzia miaka 7 yule mtoto wa kike kule tuanze kumfunza jinsi ya kufua chupi yake.
Kumfundisha, utamfundisha hata kabla ya miaka 7 ndo akifika.
Oh, miaka 7 awe anaanza.
Ndio, na hata mtoto pia kuna kusoma mara nyingi.
Naam.
Mtoto unaweza mfundisha na pia anaweza ona mamake venye anafua. Kwa hiyo kufundisha kunaanza muda wowote.
Mm. Oh.
Ndio, lakini wakati yeye kuzingatia sasa ndo wakati anapojitambua ataanza kuzingatia usafi wake mwenyewe.
Naam.
Chini ya hapo itabidi mama ndo aangalie usafi wa mtoto wake.
Naam. Na unaweza kutueleza labda ni jinsi gani mwanamke anaweza kujiweka safi yeye mwenyewe?
Kwanza kujiweka safi kwa mwanamke, tumesema si mwanamke peke yake, ni mwanamke na jamii nzima kwa ujumla.
Mm.
Lakini inaanza na wewe mwenyewe ndipo udumishe usafi kwa mwenzako.
Mm. Naam.
Kwa hiyo kwa wewe mwenyewe ni lazima kuoga. Pointi ya kwanza ni kuoga. Kuoga unatakikana kwa siku uoge si chini ya mara 2.
Naam.
Utumie maji safi na pia utumie sabuni, kwa sababu maji machafu mara nyingi yanabeba viini vya magonjwa.
Mhm.
Inaweza sababisha magonjwa kama hiyo, kama kichocho ama hii gonoria inaweza sababishwa kwa sababu ya maji machafu. Kuna magonjwa kama candidiasis inaweza sababishwa na maji machafu.
Naam.
Kuharisha pia inaweza sababishwa na maji machafu. Kwa hiyo ni lazima maji yawe safi. Hiyo ni pointi ya kwanza, kuoga.
Mhm.
Pili, inabidi utumie maji unapoenda kujisaidia haja ndogo ama kubwa. Kuna wale ambao wamezoea kutumia tishu.
Mm. Naam.
Tutasemaje Kiswahili?
Tishu tu.
Tishu tu, wataelewa, sawa.
Tuelewa.
So, si vibaya kutumia hizo tishu, lakini kwanza utumie maji, alafu kama unaweza tumia ile tishu kujipangusia.
Mm. Kujipangusa ama waweza kutumia tishu kwanza alafu ukafuatizia na maji pia. Au?
Lakini mi naona bora ungetumia maji mwanzo, alafu kisha ukatumia tishu.
Mm. Naam.
Kwa sababu hata maji pia ukiacha ule unyevu unyevu pia inakufanya hautakuwa comfortable na pia inaweza leta unyevu unyevu.
Mm.
Kwa hivyo ukitumia maji alafu tena ndo unajipangusia na tishu, itakuwa bora zaidi.
Mm. Utumie. Naam.
Pointi nyingine, unatakana kubadilisha nguo za ndani kila baada ya kuoga. Kwa hivyo tumesema kwa siku zetu sisi watu tunasema masaa 12, lakini asubuhi mpaka jioni.
Naam. Yaani asubuhi mpaka jioni. Naam.
Kwa hiyo asubuhi ukishaoga unabadilisha.
Mm.
Jioni pia ukishaoga unabadilisha nguo za ndani.
Naam.
Nguo za ndani haimaanishi ya chini peke yake.
Mm.
Kuna zile zingine ambazo ni za ndani lakini ni za juu pia. Unafaa ubadilishe kila baada ya kuoga.
Mm.
Pia iwapo uko kwenye hedhi, unafaa uzingatie zaidi usafi.
Mm.
Kama tumesema kuoga ni mara 2 kwa siku, sio chini ya mara 2.
Mm.
Waweza oga hata mara 3, mara 4, lakini sio chini ya mara 2.
Mara Mara mbili.
Lakini ukiwa kwenye hedhi ama pengine uko kwenye nifasi, uko kwenye istihadha, inakuwa unaweza oga zaidi ya mara 2.
Mm.
Na pia ile kitu ambayo unatumia kwa hiyo hedhi, kama vile tuseme pads,
Mm.
Unafaa ubadilishe mara kwa mara, yaani usikae nayo muda mrefu, kwa sababu ukikaa nayo muda mrefu pia wewe mwenyewe hautakuwa comfortable.
Mm.
Mwanzo hautajiamini, pili italeta joto na unaweza pata mwasho katika sehemu za siri.
Naam. Mm. Naam.
Tatu, pia inaweza kuweka mazingira ya kuleta viini ambavyo vitasababisha magonjwa, tutakuwa tunajitakia mambo mabaya zaidi.
Naam.
Pia unaweza osha vyombo vyako kwa maji safi na sabuni, na kucha zako zinafaa zikuwe fupi, uzikate kwa sababu kucha ndefu zinabeba uchafu.
Mm. Urembo.
Ni urembo kweli, lakini sasa zinabeba uchafu ambao uchafu unakuwa na viini.
Naam.
So wakati unapokula unachukua vile viini ama kucha zako ni ndefu na umeenda chooni umetumia maji, kuna ile kinyesi imebaki hapo kwenye kucha kwa sababu kucha zako ni ndefu.
Mhm. Mm. Mm.
Unaenda kuosha mkono haraka haraka, unakula chakula, utakuwa unakula vile viini, utajisababishia magonjwa. Sasa tuchague urembo
Ama usafi ama afya.
ama afya.
Asante sana dada Rehema. Sasa swali langu linalofuata ni dini yetu inasema nini kuhusiana na usafi?
Ndio. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee yeye pamoja na familia yake, kwamba alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhul janna ila nadhif, Uislamu ni usafi, basi jisafisheni kwa sababu hatoingia peponi ila alokuwa msafi.
Naam. Naam. Usafi.
Sasa hapa Mtume hajamaanisha usafi wa mwili peke yake.
Mhm.
Kuna usafi wa mwili na usafi wa matendo.
Naam.
Ndio. Katika matendo nadhani kila mmoja anaelewa ni kwamba tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha.
Mm.
Kama ni jambo la wajibu basi ni wajibu kulifanya, kama ni haramu ni haramu, yani haturuhusiwi kulifanya. Na kama ni la suna pia linatuongezea thawabu.
Naam.
Lakini pia alimaanisha usafi wa mwili pia. Kwa sababu gani?
Mm.
Katika sheria tumeelezwa jinsi ya kufanya ghusul. Ghusul ni kujisafisha, ni kujisafisha kiroho na pia kimwili.
Mm.
Katika ghusul kuna ghusul nyingi, kuna ghusul ya janaba, kuna ghusul ya hedhi, kuna ghusul ya nifasi, ghusul ya istihadha, zote zimeelezwa katika sheria.
Naam.
Na pia sheria haijatuacha nyuma, imetuelezea mpaka jinsi gani mtu atajisafisha iwapo ameenda haja ndogo ama ameenda haja kubwa.
Naam.
Na pia katika sheria kuna zile vitu tunasema ni najis, na imetuelezea ni jinsi gani tutajitoharisha wakati tunakuwa na najis. Kwa hiyo hiyo ni usafi katika sehemu ya mwili, na pia imeelezea usafi katika sehemu ya matendo. Na pia kuna hadithi nyingine inasema kwamba anadhafatun minal imani, usafi ni katika imani.
Naam. Iman.
Na hata katika kutawadha pia mara 5 kwa siku imeashiria katika usafi wote wa mwili na wa kiroho.
Mm. Naam.
Ndio.
Dada Rehema, kuna wakati ambapo mwanamke huwa yuwapata kuwashwa katika sehemu zake za siri ama pia akapata kutoka maji ambayo labda yana harufu wakati mwingine ama wakati mwingine hayana harufu. Waweza kutuelezea nini husababisha hali kama hizo?
Okay, hakuna sababu maalum ambayo inaweza sababisha kuwashwa ama kutokwa na maji katika sehemu za siri.
Naam. Mm.
Kwanza inaweza kuwa kwa sababu ya maambukizi, lakini pia inaweza tokea hata bila maambukizi.
Naam.
Mfano bila maambukizi, mfano labda mtu amevaa nguo zake za ndani zikawa ziko zinambana, ni zenye kumbana sana ama ziko tight sana, anaweza kupatwa na mwasho, hasa kama atakaa nazo muda mrefu.
Naam. Mhm.
Pili, kurudia rudia nguo ambazo ni chafu za ndani. Pengine umevaa nguo yako ya ndani ukaivua, kesho ukaona huna nyingine ya kuchukua, ukachukua ile ile ukairudia, maana huna muda wa kufua.
Oh. Ukachukua ile ile.
Ile inaweza kuleta mwasho pia.
Naam.
Pia inategemea na hali ya anga pia, inaweza kuwa wakati kuna joto sana na wakati kuna baridi ni tofauti.
Mm. Mhm.
Wakati kuna baridi unaweza kaa pengine nao umekaa nao ni pengine tuseme masaa 6, lakini wakati kuna joto ukashindwa kukaa nayo mpaka hadi masaa 4.
Naam.
Kwa hivyo pia hali ya anga pia inachangia.
Inachangia. Naam.
Pia inaweza kuwa ni kwa sababu ya ndo tukasema inaweza kuwa either maambukizi ama hakuna maambukizi. Inaweza kuwa pia ni sababu kuna maambukizi katika sehemu za kizazi.
Ya maambukizi. Naam.
Kama mfano hizo tumesema kama hiyo candidiasis
Ambayo sijui ni nini.
ambao hujui ni nini. Okay, kuna candida kwenye sehemu za nani, kuna bakteria inaitwa candida kwenye sehemu za siri za mwanamke, ambao hiyo huwa ni tunasema kizungu tunasema ni normal flora.
Naam.
Yaani huwa iko hapo, saa zingine
Haina madhara.
haina madhara, ndio.
Naam.
Lakini inafikia wakati labda kwa mfano kinga yako ya mwili imeshuka.
Iko chini.
Itashuka wakati labda utapata magonjwa kama virusi vya ukimwi, ama labda umepatwa na sukari, ama labda umekuwa mjamzito. So ikishashuka zile bakteria zinakuwa nyingi. Zikiwa nyingi sasa zinasababisha madhara. Na pia inaweza kuwa wewe ni mwanamke uko na mume amepata huo ugonjwa. Sasa katika ile hali ya kujamiana pia unaweza toka kwa mwanamume ukakuja kwa mwanamke, ambayo inaitwa sexual transmitted diseases. Ndio zinaweza kufanya ukatokwa na maji. Mwanzo huanza huo mwasho, kisha ikaelekea mpaka ukaanza kutokwa na maji, pengine ikafikia hata kutokwa damu ama usaha. Ndio.
Sawa, shukrani sana Da Rehema. Ni jambo gani, samahani, hilo nisha discuss, usafi wa mwili unaweza kuathiri vipi akili ya mtu?
Usafi wa mwili unaweza kuathiri vipi akili ya mtu? Unaweza, kwa sababu wakati utakapokuwa wewe ni msafi, tuseme labda watoto ambao wanaenda shule, utakapokuwa wewe ni msafi, utakuwa na ile kujiamini mbele ya watu. Hata kama ni maswali darasani, mdomo wako hautoi harufu. So utakuwa na ile kujiamini kuuliza maswali kwa mwalimu. Mwalimu amekuuliza swali, unaweza ukajibu, unaweza kutangamana na wenzako katika kudiscuss maybe topic fulani. Vile vile si mtoto peke yake, hata kazini pia. Mtu mkubwa pia akiwa kazini pia utakuwa na ule, yani ule uchangamfu, kwa sababu wewe ni msafi, hauogopi kwenda mbele ya bosi wako ama pengine kwenda mbele ya wafanyikazi wenzako. So kwa sababu ya kujiamini ndio kunaweza kuathiri ile akili. Lakini kama wewe ni mchafu utakuwa huna ile kujiamini, so kila kitu unafanya utakuwa unaona unajiweka nyuma nyuma, hata ile akili yako pia nawe inalala.
Wajiweka nyuma nyuma. Naam.
Naam.
Kwa kumalizia Da Rehema, una nasaha gani za kuambia watazamaji wetu,
Ndio. Watazamaji wetu hasa wanawake, kwa sababu leo tunazungumzia usafi wa mwanamke.
hasa wanawake wa mwanamke?
Mwanamke yoyote lazima ajitume mwanzo. Tuache uvivu, tujitume katika usafi, tuangalie miili yetu, kwa sababu mwili wako si mwili wako peke yako. Ukiwa ndani ya nyumba umeolewa, mwili wako ni wako na pia ni wa mume wako.
Wa mume wako. Naam.
Kwa hivyo usijiangalie wewe kama wewe, ujiangalie mwili wako kuwe msafi, nguo zako ziwe safi, nyumba iwe safi, watoto wawe wasafi, kwa sababu jamii nzima inatutegemea sisi kama wanawake katika jambo la usafi.
Naam.
Ndio.
Sawa, shukran sana Da Rehema kwa mawaidha yako. Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tutafika mwisho wa kipindi chetu. Usikose kufuatilia makala ya vipindi hivi kila mara. Ukiwa una swali ama maoni, tafadhali wasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Bilal Muslim Mission of Kenya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.